Siku chache baada ya kujiuzulu kutoka kwenye kamati maalum ya kuwatafutia makao waliofurushwa kutoka katika msitu wa Mau, wabunge watatu Magerer Lagat wa Kipkelion, Beatrice Kones wa Bomet na mwenzake wa Sotik Joyce Laboso walikuwa katika hafla ya kumtawaza kasisi wa Kikatoliki katika eneo la Bomet. Wabunge hao walizungumzia swala la waliofurushwa kutoka kwenye msitu huo.
Some people, about 200 families from Mau, were resettled at Chemusian. But they were just given land, they were taken there, dumped, they were not built houses, they were not given any income. So we still insist that they should be given and they should be done the same, like the IDPs of the post-election violence.
The issue is not political parties. Na sisi hatukubaki kule ndani ya serikali kwa sababu ya kupenda chama, tunapenda watu wetu na tulitaka kuwahudumia.
Wabunge hao walikwepa kujibu madai kuwa wanapania kukihama ODM na kwenda katika chama kingine. Wabunge hao walitoa makataa ya wiki moja kwa waliofurushwa kutoka katika msitu wa Mau wapewe makao kabla ya kutangaza kinagaubaga msimamo wao wa kisiasa.
Kwa hivyo tunaomba waziri mkuu, kwa sababu yeye ni waziri mkuu wa taifa la Kenya, tunataka kuona yeye Jumatatu akisimama kwa hiyo shamba ya majani mingi au ile ya Olenguruone au ile ya Mau Narok na mashamba mengine amepatikana akipeana shamba, jinsi ambavyo tumeona akipeana pole wakati ambapo mabomu zikianguka mahali kule na pale, tunaona yeye anakimbia haraka na anaambia watu pole. Hata wale akimbie pale sasa aseme ndio hii shamba, awache Orengo na watu yake kwa shamba wakijaribu kupima na kutengeneza documentation.
Wakati huo huo, ziara ya Waziri Mkuu Raila Odinga katika maeneo ya mashariki mwa nchi iliingia siku ya pili, ambapo Raila alizuru maeneo ya North Horr, Sololo na Moyale kujipigia debe. Akiandamana na mwenyekiti wa ODM Henry Kosgei, Waziri Mkuu aliwahakikishia wenyeji kuwa akiwa rais atahakikisha kuwa hawajasahaulika kimaendeleo na kuwa wanafaidi rasilimali za kitaifa kama wengine. Odinga aliongeza kwamba atahakikisha katiba imetekelezwa kikamilifu.
Kama mko na rais ambaye hana imani, pesa hapana kuja hapa chini. Hii serikali ya majimbo itakuwa haina nguvu. Hivyo ndivyo ilifanyika na ile katiba ilitoka Ulaya. Tunaelewana vizuri? Na hiyo ndio tofauti baina ya ODM na hizi vyama vile vingine yote. Mkichagua Raila, mtajua kwamba kuna mtu Nairobi ambaye anajua North Horr iko wapi na pesa itakuja hapo Marsabit.
Chama peke yake ambaye tunajua ni nationalist na kinaongozwa na mtu ambaye ameonyesha kwa vitendo ya kwamba yeye ni nationalist.
Kaunti ya Busia ndiko alikopiga kambi mgombea urais kwa tiketi ya chama cha United Democratic Front Party ambaye pia ni naibu waziri mkuu Musalia Mudavadi. Kwa siku ya pili sasa, Mudavadi aliuza ruwaza yake katika uwanja wa Busia ambapo aliwataka wagombea urais wenzake kujiepusha na siasa za uchochezi na chuki. Akiwa ameandamana na wabunge wa UDF, Mudavadi aliwataka wagombea kuzungumzia masuala yanayowaathiri wananchi na kueleza jinsi wanavyopania kutatua masuala hayo. Alisisitiza kuwa habanduki kutoka kwenye kinyang'anyiro hiki.
Ndio sisi tumejitokeza na Mheshimiwa Mudavadi tukasema kwamba kama hakuna mtu ambaye ako tayari kutupatia hii kiti kwa Bwerere, ni lazima tulumbane, tuhakikishe kwamba hii kazi ambayo kila mtu anatamani akipigania ije huko nyumbani.
Round hii mimi nimekuja kama Musalia Mudavadi, na wakati huu mimi nasema sisaidii mtu mwingine, sasa ni wakati wao kunisaidia.
Mbunge wa Eldoret Kaskazini William Ruto naye ambaye ni mgombea urais kwa tiketi ya chama cha United Republican Party alikuwa katika ngome yake Eldoret Kaskazini kukutana na wenyeji. Ruto aliitaka serikali kutatua mgomo wa walimu haraka iwezekanavyo ili wanafunzi waache kutaabika. Ruto alisema kuwa inaudhi sana kwa wanafunzi wanatarajiwa kufanya mtihani wa kitaifa mwezi ujao kuteseka kwa sababu serikali imeshindwa kutatua swala hili. Aidha, alimpigia debe mmoja wa wagombea wa URP anayetaka kuwania kiti cha mwakilishi wa wodi Eldoret mjini katika uchaguzi mdogo wa Septemba 17.
Tunataka serikali kwa mara moja wazungumze na waalimu na waadhiri Na madaktari, ndio tuweze kuhakikisha kwamba watoto wanarudi shuleni, madaktari wanaenda kutoa matibabu, tusipoteze muda wa Wakenya wengi, kwa sababu tunajua ni mambo gani yanahitajika.
Mgombea urais kwa tiketi ya chama cha Kenya National Congress Peter Kenneth naye alikuwa huko Kajiado Kaskazini kumfanyia kampeni mgombea wa kiti hicho cha ubunge kwa tiketi ya KNC Peter Munene. Ikiwa ni siku 8 kabla ya uchaguzi mdogo katika eneo hilo, Kenneth amesema kuwa ataunda serikali ambayo haitapuuza masuala kama vile mgomo wa walimu na madaktari na swala la usalama.
I want to form a government that will not be casual with teachers, will not be casual with civil servants, will not be casual with doctors.
Kenneth aliahidi kuwa akiunda serikali ijayo, maisha ya wananchi na mali yao yatalindwa. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.